Safi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri kabisa.
Mimi nipo vizuri kabisa.
Naona uko na uzi mpya.
Ujue ukivaa jezi ya Yanga kuna faida tatu unapata. Kwanza, cha kwanza unapendeza, cha pili unao uwezo ukaingia benki ukapata mkopo bila shida yoyote. Jezi ya Yanga Afrika.
Jezi ya Yanga Afrika.
Jezi ya Yanga Afrika.
Kwa hiyo hapo unaweza ukapata mkopo Nasoro.
Hapa mimi nikiingia tu bila kitambulisho chochote kile nachukua mkopo benki.
Nasoro ya kweli hayo.
Ndio jezi ya Yanga Afrika hizo.
Unaonaje lakini uzinduzi wa Young Africans kwenye swala la jezi?
Ujue ukizungumza swala la jezi, sisi Yanga tuna ulimwengu wetu hapa Tanzania. Si ushaelewa? Sisi tuna ulimwengu wetu, huwezi kutufananisha na timu yoyote kwenye swala la jezi. Kila mwaka sisi tunakuja kivingine. Sawa, watajitahidi kushindana, ila maji yashakuwa marefu.
Nasoro, nataka nikuulize hii 90 ina maana gani kwenye jezi ya Young African na kuna kama ramani ya Afrika.
Labda nikusimulie, nikugee ufafanuzi wa jezi hii nilovaa. Ndio shida yako wewe unaitaka. Sema unazunguka zunguka. Shida ujue hii jezi niloivaa ina maana gani. Hii jezi za njano miaka yote tukitoa kwanza ina alama ya masimango. Lazima iwepo na masimango kwa upande wa pili.
Mnasimanga.
Lazima tusimange. Yaani jezi ya njano lazima iwe na masimango upande wa kikeni.
Upande gani?
Upande wa kikeni huko juu.
Ndio niambie sasa.
Upande wa Simba.
Ndio wa kikeni.
Yeah. Unakumbuka mechi ya Yanga Simba walisema hatuchezi usiku wa manane tarehe ngapi? Tarehe 8 mwezi wa 3 25. Ndio hii hapa. Umeona hii?
Alisepa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025.
Alisepa hii. 25 la kwanza. La pili umeuniuliza 90. Sawa. Yanga imeanzishwa 1934. 35. Yanga imeanzishwa 1935. Mpaka leo 25 itakuwa imetimiza miaka 90. Ndio hii hapa. 90. Hii inaonyesha umri wa Yanga Afrika mpaka sasa hivi ulipofika. Kuna ramani ya Afrika. Ramani ya Afrika ipo kwenye nembo ya Yanga. Hii hapa. Kwa hiyo jezi imebeba maudhui ya Yanga Afrika na kumsimanga mtani.
Masimango bado yanaendelea.
Yanaendelea. Sisi tutaangalia kila tukio tulilofanya mtani. Msimu unaofuata kwenye jezi tunatoa. Na hizi jezi labda nikwambie, sio kila mtu atavaa. Kwa sababu hizi sisi tunasema sio jezi, hizi ni mtoko. Unaenda naye msikitini haina shida, unaenda naye kanisani haina shida, unaenda kuoa hakuna shida.
Na wenyewe wanadai hizi ni jezi. Mmesema ni mtoko. Mtoko mnaenda nayo kanisani, mnaenda nayo msikitini. Lakini jezi zinapaswa kiwanjani. Wewe wao wana jezi, nyie mna mtoko.
Hawana jezi. Kwanza namwambia ndugu yangu Dosa. Namwambia ndugu yangu Dosa ameenda kushangilia timu ya wauni. Kaenda kushangilia timu ya wauni vipi? Yaani viongozi wa Simba hawana kifua, wana kifua influencer wa Yanga Afrika. Simba wanaenda kufanya uzinduzi wa jezi tarehe 27. Leo hii jezi zipo mitandaoni.
Kwani ndo zile Nasoro?
Kama sio jezi zile nitakugea 50,000.
Nasoro, mimi sikuachi kwenye hilo.
Nakwambia kama sio jezi zile nitakugea 50,000. Dosa akapenda timu ya wauni. Timu uzinduzi tarehe 27. Leo hii tayari jezi zipo mitaani. Influencer wa Yanga wana jezi ndani ya wiki moja. Hizi jezi influencer wa Yanga tuna jezi ndani ya wiki moja.
Yaani wiki moja ulikuwa nayo jezi ya Young Africa.
Wiki moja jezi mimi ninayo ndani wiki moja. Wewe umeona imevuja? Umeona mtu kaposti? Kwa hiyo influencer wa Yanga wana kifua kuliko viongozi wa Simba.
Lakini wao wanadai kwamba zile ni za mitandaoni tu, lakini wenyewe bado hawajazindua. Tarehe 27 ndo uzinduzi wa jezi zao.
Wanafanya hivyo kusudi watu waende kwenye uzinduzi, lakini jezi za Simba ndo zile. Watu hawawezi kuedit kwenye mifuko. Jezi zile sisi tunakuonesha zipo kwenye mifuko, shehe wangu. Ndio maana nakwambia sisi tuna password zao. Huyu kijana bado mtoto mdogo Dosa alikuwa haelewi kama anaenda kwa wauni. Sasa hivi nadhani anaenda kuona.
Na Dosa hawezi, hakuna tajiri wa Dosa yoyote anaweza kwenda kumnunulia jezi za Simba au kwenda kumnunulia jezi ya Yanga. Hii jezi ya Yanga Dosa hawezi kuvaa mpaka Wakinga wauze.
Mpaka Wakinga?
Dosa hawezi kwenda kununua jezi ya Yanga, sawa, mpaka Wakinga wauze.
Una maana gani?
Ana matajiri wanasomu. Ana matajiri wanasomu. Mpaka leo kila mwana Yanga akapendeza. Alafu anajiita mwana Yanga hata jezi ya Yanga hana.
Lakini kwa upande wa Simba wanadai kwamba mapokezi ya jezi ya Young Africans yamekuwa ni madogo sana.
Mtu anakuambia hivyo muulize kweli ana akili timamu. Wewe uliiona jana Jangwani ilivyofurika. Sisi watu wa Yanga ndio kawaida yao kununua jezi. Watu wa Yanga ndio kawaida yao kununua jezi, ndio maisha yao. Na ndio maana umeona ukipita mitaani huwezi ukapita hatua nne bila kuiona jezi ya Yanga. Subiri wao watambulishe, utaona kama watanunua. Mwana Yanga hawezi kukosa kununua jezi, hawezi kukosa kulipa kadi, hawezi kukosa kwenda uwanja wa Benjamin kuangalia siku ya mwananchi, kwa sababu anajua hapa pote hapa naichangia timu yangu. Kwa hiyo watu wa Yanga usifananishe na madunduka. Sisi tunajielewa kwa klabu yetu sasa inahitajika kuchangiwa, na ndio timu inaongoza miaka yote kuuza jezi, na ndio timu inaongoza kutoa jezi mzuri na kuonesha hichi kitambaa. Kama watatoa kitambaa hichi, unaona hivi ninavyovuta, unaona ninavyorudi, kama wataweza kutoa hivi, nitakupa 20,000 ukanywe chai.
Mimi sikuwashi Nasoro.
Sawa, nitakupa 20,000 ukanywe chai.
Lakini bado wanadai kwamba uzinduzi wa jezi zenu haujakuwa una mvuto kama jinsi wao wanavyopanga kuifanya.
Sisi jezi zinatambulishwa kwenye mtandao. Umeona jinsi mtandao unavyotambulishwa. Hiyo masuala ya kwenda kwenye miukumbi, si Yanga tushafanya. Wanafanya marudio. Yanga si tulishazindua Mlimani City. Si ushaelewa? Kwa hiyo wao wanafanya marudio. Yanga huko si tushapita. Ujue hata unaona kwenye mtandao hii. Mwakani si tukitafuta design nyingine, wao watafanya kwenye mtandao. Kwa sababu wao wanakwenda kwa kutuiga sisi. Yaani wanazindua kwa kutuiga sisi. Sisi tutafikiria kwa sababu swala kwenye kuzindua kwenye ukumbi si tushachana nalo. Sawa. Sisi tumefikiria ubunifu mwingine wa kwenda kutangaza kwenye mtandao. Wao wamekuja kwenye nini? Kwenye ukumbi. Sawa. Mwakani sisi tukiangalia kutangaza vingine, wao watakuja sasa kwenye mtandao.
Huku wanadai na nyie mliwaiga kutoa jezi za pre-season.
Pre-season? Kuna mwaka Yanga hajatoa za pre-season.
Wanasema huo utamaduni wa kuwepo Jangwani.
Si kweli lo. Atakuwa akachanganyikiwa huyo. Sasa wasubiri miche ya sabuni zao za Kigoma wavae.
Kwa nini sabuni za Kigoma Nasoro?
Kuna moja ya blue ile si kama sabuni ya Kigoma. Wasubiri wavae. Sisi tayari tushavaa ujue, tunatembea mitaani kifua mbele. Na nimesikiza habari ya ndani kabisa na kwa hii jezi ya Yanga, ukifua yale maji ya kwanza ukinywa haupati malaria na wala upati UTI.
Ah, Nasoro.
Nakwambia mimi, wewe utaki, nakwambia.
Ulishafanya hivyo?
Leo nitaenda kuifua. Nikinywa maji ya kwanza yale upate malaria hata UTI. Namwambia Dosa akanunue kusudi asipate malaria hata UTI. Ila ndo tajiri hakuna, maskini ya Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Atampata nani wa kumnunulia jezi? Atabaki kulalamika tunasolo kapewa jezi pea tatu. Hela. Inahitajika hela, haihitajiki huruma. Ndugu yangu anatia huruma.
Wanadai kuwa vichochoro navyo vimekuwa vingi kwenye jezi zenu. Vichochoro vingi sana.
Jezi ya Yanga peke yake nchini ndio sio na vichochoro. Jezi ya Yanga waliweka muda wa kwenda kununua watu jumla na watu washanunua, sawa, na zikauzwa. Hao watu wa jumla ndio wanauza, sio vichochoroni. Jezi kila mtu ananunua. Wewe jezi unaenda kuweka mtu uwezi, mtu akitaka kununua jezi anunue pisi 600. Yupo mnunuaji, yupo shabiki wa kwenda kununua pisi 600.
Labda wapo.
Asubutu.
Mpaka inatangazwa si wapo na
Mpaka leo hakuna mtu anaenda kununua jezi za jumla, nakwambia za ndani hizo.
wewe nani amekwambia?
Za ndani hizo, password zao tunazo sisi. Za ndani hizo.
Hazijanunulika?
Mpaka sasa hivi. Na kuna wengine ukitaka kujua wanalalamika kwenye mitandao. Kwa nini jezi zetu zimeonekana? Sisi tuna password zao. Kile wanachokifanya sisi tunakijua. Haiishi mpaka iishi.
Haishi.
Mpaka iishe.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.